Mimi naitwa Nico Makasi all the way kutokea Mbeya, na kizuri siku ya leo bwana, tuko na my brother hapa na tumekuja kwenye hii sehemu panaitwa Twico Laundry and Dry Cleaner. Ni sehemu ambayo inapatikana maeneo ya Green Lounge ya zamani, mitaa ya Eso. Wanafua nguo, viatu, makapeti, yale mashela ya mabibi harusi, bila kusahau pia, yani in case una kitu fulani lizito la kufua mikapeti ile, njoo maeneo haya. Lakini pia na ndugu zangu ambao wanatoka safarini, wanatoka sehemu mbalimbali, nguo ni chafu, anataka apite sehemu, basi unakuja hapa Eso. Haya, tuko na brother hapa ambaye tutapiga naye story. Brother, mambo vipi?
Inakuwaje baba?
Kama kaa.
Good.
Hebu jitambulishe kwanza watu wakufahamu.
Bana, mimi naitwa DVJ Nicky the best all the way from Pro 24 DJs Dar es Salaam. Lakini kwa Mbeya hapa vituo vyangu vya kazi na represent New City Pub, City Lounge na Access FM Radio. Kwa wale ambao ni wapenzi wa kusikiliza redio nadhani wanakuwa wanalielewa hilo, na wapenzi wa kutoka kidogo ile kuja ku have fun, ku refresh na nini wanakuwa wanalijua hilo. Yeah, ukisikia tu DVJ Nicky the best unajua kimenuka mzee wangu.
Sawa, tuanzie hapo. Jina lako mimi sijaanza kulisikia sasa hivi, nimekusikia back in days kitambo sana. Actually umekuwa ni mtu ambaye una inspire watu wengi sana, vijana wengi sana. Kwanza kwa kitu kimoja wapo ambacho nimekiona kwako, umekuwa ni mtu ambaye hutaki kutoka Mbeya kwenda let's say Dar es Salaam. Tumeona kuna ma DJs wengi tu wanatoka mikoani wanaenda Dar es Salaam ambapo industry ni kubwa. Kwako kwa nini kwanza umebaki sana Mbeya? Na wakati una hiyo nafasi, opportunity naziona ziko nyingi sana.
By the way, mimi kuna swala la kutoka Mbeya kwenda Dar, kwa sababu tunajua Dar ni sehemu ambayo ina mzunguko mkubwa sana, na hata ki fame Dar ni rahisi sana kutoboa. Lakini mimi kitu ambacho nilikiamini ni kwamba hapa hapa Mbeya, yani wewe unaweza ukawa huko mkoa wowote au ukawa nchi yoyote ukanisikia kutoka hapa hapa Mbeya na ukaelewa nini nakifanya. That's what it is. Yani kuna watu ambao wapo mbali na wanajua nini kinafanyika, wanaelewa kitu ambacho kinaendelea kutoka Mbeya na Nicky ndo ana represent kama hivyo. So swala la kutoka, nadhani pia kitu kingine muda. Umeona, mimi muda wangu naamini kabisa muda wangu ambao yani eti nitalazimika au nitajilazimisha mimi kama mimi kutoka utakuwa sio muda sahihi. Umeona, muda wa Mungu ndo muda mwenyewe. Amini ndo muda wenyewe ujue. Kwa hiyo ukifika ule wakati nitatoka tu. Ila sasa hivi bado naendelea kupambana kwa sababu mimi nalipambania kombe la Mbeya, au sio? Kwa sababu nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa na naendelea kuwepo hapa. Natamani Mbeya iwe ni kama vile ilivyo Dar, yani kwenye industry yetu basi vile ambavyo watu wanakuwa wanatamani wa nani kule Dar, wanatamani waende Dar wakafanye kazi Dar, basi kuna watu wengine natamani watoke mikoa mingine watamani kuja kufanya kazi Mbeya. Medias ambazo zimesha nani, ambazo zimesha ni face mpaka sasa hivi, kuna Clouds FM ambayo ni muda mrefu kidogo, kitu kama mwaka 2015 hivi waliniface. Na kabla ya hapo ilikuwa ni East Africa Radio wakati ametoka nani, ametoka Mafuvu. Kuna simu ambazo nilipokea bana, tunaamini kabisa katika kipaji chako na tunaamini katika kazi yako, kuna kitu ambacho ukiungana na nani na East Africa kuna kitu tutafanya. Lakini ukiangalia kipindi hicho, nakumbuka nilikuwa nafanya kazi Iringa, nilikuwa Ebony FM. Kipindi hicho unajua yani ukiwa unafanya kazi sehemu kidogo mikataba na nini inakuwa iko, yani mikataba ikiwa imekutight unajikuta kwamba huwezi kuna nini, huwezi kutoka. Kwa kipindi ambacho niko Iringa ilikuwa shida ni kwamba mkataba ulinibana. Ila wakati nimekuja Mbeya, wakati nafanya sasa kazi na watu wengine ukiachana na wale Ebony, wakati Clouds sasa wananicheki. Unajua kitu ambacho nilikifikiria hapo ni mezani. Umeona, tulikuwa tumekaa mezani lakini tukaangalia kwamba mimi nikienda kule inamaanisha kile ambacho sasa nimeshakitengeneza hapa na tayari kipo on point. Nikienda kule kinarudi nyuma, kinaanza mwanzo tena.
Yaani wewe kwa point yako nimekuelewa kwamba ungeenda Dar ungekuwa kama uko wamekuunderrate, yani huku ushakuwa maarufu alafu kule unaenda kuwa kama DJ fulani mdogo mdogo.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Waamini kama una kumbukumbu nzuri miaka hiyo ya 2015, 2016, amini Zero ndo alikuwa heavy kabla hata Diomi hajaingia na nini, kwa sababu mimi nilikuwa wamenipoint kwenye kipindi cha nini Kipindi The Weekend Chat Show kabla haijawa nini, ilikuwa haijawa, no, ilikuwa haijawa nini Shirawadu.
Gospel Fresh au
Yeah, ilikuwa The Weekend Chat Show ambayo baadaye akawa anapiga Diomi. Sasa mimi ambaye alikuwa amekuja, ambaye walinicheki alikuwa ni ubro ana amini nani, no, sijamsahau, anafanya michezo.
nimesahau kidogo. Shafi.
Dauda. Yeah, brother Shafi alinicheki ni hapa hapa nani Green Lounge, alinicheki bana, tumependa unachokifanya na tumekuwa tukikufuatilia muda mrefu, so tunatamani tufanye kazi na wewe, kuna vitu tunahitaji ututumie na hivi na hivi. Nikajaribu kushirikisha my team. Sasa tulipojaribu kucommunicate between Dauda, timu yangu na mimi mwenyewe, nikaona kabisa kwamba bado sina uharaka huo wa kwenda Clouds. Kuna vitu ambavyo nimesha plan kuvifanya kwa Mbeya. So hicho ndo kitu ambacho kwa kipindi kile sikuweza kuwa na uharaka wa kwenda Dar. Na mpaka sasa hivi naamini bado uharaka huo sina.
Sawa, tupo kwenye Pro 24. Nafikiri ni platform ambayo ina ma DJs wakubwa, mayangi, alafu wanajua sana. Still bado tuko Mbeya. Yaani bado sikusomi bro.
By the way, kwenye Pro 24 DJs nayo pia ni mule mule. Sababu ya mimi kuwepo Pro 24 DJs kwa sababu tayari nishakuwa professional, na ukiangalia ile kampuni inahitaji professional DJs, na ile kampuni ndani yake inahitaji ma DJ 24 tu ambao ni nchi nzima. Umeona? Sasa mimi walini point wakati huo nipo huku huku, na waliona ninachokifanya wakati nipo huku huku. Kama unakumbuka kauli yangu nilikwambia kwamba mimi nahitaji kifanyike kitu kutoka hapa, watu kutoka mikoa tofauti tofauti au nchi tofauti tofauti wajue nini kinafanyika kutoka hapa.
Yeah, kutoka Mbeya.
So Pro 24 DJs were the point, na mimi pia nilikuwa na dream ya kuingia kwenye ile crew kwa sababu ni crew inayofanya vizuri sasa hivi Tanzania. Umeona, ina ma DJ karibia nchi nzima. Umeona? So na mimi nikiwa ni mmoja wapo walini point wakati nipo hapa hapa, na walifly kwamba sio mtu ambaye nataka kwenda tena kupambana pale pale Dar, kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam pale ma DJ wa Pro 24 DJs wako hivi.
Okay.
So kitu ambacho walikuwa wamefurahi ni kwamba mimi niliwaambia kwamba mimi naingia Pro, lakini sitaki na mimi kutaka kujichanganya Dar. Nataka nibaki hapa hapa.
Na hii Pro 24 DJs ambayo sijui ni kampuni, I don't know. Hebu tupe maelezo vizuri, ni mnaajiliwa au ni platform tu mtu unakuwepo tu kama member alafu I don't know bado uko hapa unapiga issue zako lakini hauko nao wale sasa kule. Utaratibu wao ukoje?
Pro 24 DJs ni ile ni platform ambayo unakuwa member. Umeona eh? Hauajiriwi kama kuajiriwa, unakuwa ni member wa ile crew, ambapo kuna faida ya kuwepo mle ndani. Kuna vitu ambavyo unapatiwa kama member wa crew, kwa sababu mimi ninachokuwa nakifanya na tuseme ni sawa na kusema kwamba na ipromote zaidi. Umeona eh? Yenyewe kuna vitu ambavyo inanipatia kama kampuni ambavyo vinaweza kunifanya nikawa comfortable ninavyokuwa nafanya kazi zangu na nini.
Mfano mashine zile nini?
Mfano kwenye mashine kuna zingine ambazo ni za kwangu, kuna zingine ambazo ni za Pro 24 DJs. Umeona? Lakini hiyo ndo faida kuu ya kuwepo Pro 24 DJs. Hauwezi, yani hauajiliwi kwamba yani unakuwepo ndani mle, unakuwa na uwezo wa kufanya kazi zako popote ambapo unataka wewe kufanya au kuajiliwa, lakini unakuwa ni member wa Pro 24 DJs.
Kumekuwa kuna hizi story sana mtaani kwamba sijui kuna mwingine anaitwa DJ Dhifa, sijui Niki ni ndugu, sijui mwingine anaitwa nani yule bro mwingine Kizu Flex. Familia yenu ni familia ya ma DJs, yani kuanzia baba au inakuwaje hii?
Yani so familia ya ma DJs actual, ila ni familia ya mziki, sababu sisi kuanzia mzee wetu alikuwa ni anapenda mziki, though hakujiengage sana kwenye mziki, ila alikuwa anapenda mziki. Kwa hiyo yani mziki sisi kwenye familia yetu ni kitu ambacho kipo ndani yake.
Watoto kwanza mko wangapi watoto?
Tuko watano,
Na kwenye hao watano ma DJ wako wangapi?
tuko watatu.
Ambapo wewe eh?
Mimi, Dhifa na Kizo Flex, big brother.
Lakini pia naambiwa kuna dada tena yupo huko.
Sasa unajua tunasema maji yanafata mkondo, lakini kuna mikondo mingine unaweza ukaizuia ili maji yasiendelee kwenda. Umeona? Wale ambao wametufuata Nao wanatamani, kwa sababu unajua always ukishakuwa kwenye fame alafu unaona nyuma yako kuna watu wanatamani kile unachokifanya. Sasa kama sisi hadi sasa amini wanafamilia nao pia wanatamani. Ni sawa na mimi au na Dhifa ilivyokuwa, kwa sababu Big Brother alianza UDJ, baadaye tukawa inspired kutoka kwake, tukajikuta tumeingia kwenye UDJ. Sasa hata hao wanaokuja pia wanatamani yako, ila ukiangalia ni kwamba tayari sasa ni kitu ambacho kimeshakuwa kipo ndani ya familia.
Wanataka na wenyewe.
Umeona eh?
Kwa hiyo ina maana Dhifa, I mean huyo bro mwingine DJ nani anaitwa Kizu ni mkubwa, si ndio? And then anafuata nani?
Anafuata Dhifa.
And then unaona okay.
Anafuata mimi.
Sawa. Kutokana na hiyo labda ndugu, rafiki, jamaa hawaoni kama bado hamna tija hiyo ya kuwa hivyo, labda wakawastopisha mkafanya mambo mengine kifamilia, familia haina utata au wana support 100%?
Kifamilia wanasapoti na inabidi wasapoti tu, kwa sababu ndo tayari ndo kitu ambacho sasa ndo tunafanya. Umeona, na ukiangalia ndo kitu ambacho kinaendesha maisha. So alafu kitu kingine kizuri ni kwamba sisi nani upande tuliochagua hatukuforce kufanya, yani ni kitu ambacho kimekuja automatic. Ndio maana ukiona leo hii maisha yanaenda, umeona, UDJ umekuwa ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Umeona, yani wewe leo hii umeajiriwa kwenye ofisi kubwa, kampuni kubwa, na mimi DJ nipo kwenye nani yangu fresh yani.
Sawa, ma DJ bwana, mmekuwa mna taratibu zenu kwa wakati huu hapa. Tumeona kama kina DJ Khaled wanaandaa ma project yanakuwa makubwa yani. Sasa hivi tunamwona kibongo bongo, labda anaweza kasema mtu ambaye anatisha sana ni Romy Jones, ambaye pia anajitahidi kufanya kitu kwa kukusanya wasanii na nini.
Romy Jones hatishi. Romy Jones ni kwa sababu yuko kwenye platform kubwa, ndio maana tunaona anatisha, ila kuna watu ambao wanatisha buda.
Bongo hii.
Yeah, yani
Nani hao watu wajui?
Romy Jones anatisha kwa sababu yupo kwenye ile nani, kwenye platform ambayo yani leo hii mzee ukishaingia hivi, nani ambaye atamani kuingia kwenye ile team mzee? Mtu yote anatamani awepo mle ndani kwa sababu anajua kabisa kwamba akiingia mle ndani, yani siku mbili, let's say leo hii Niki, yani nimeenda kuwa labda mmoja kati ya timu ile WCB, nikiingia pale mzee wangu, yani siku mbili tu, kama nilikuwa sasa hivi na 19K on Instagram, basi ndani ya siku mbili unanikuta na 50 au na 100 kabisa. Umeona? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Romy Jones hatishi, yani kwenye tukisema kwenye plate hatishi, hata kwenye project pia hatuwezi kusema kwamba anatisha, ila sasa kinachokuja kumbeba ni ile brand mzee wangu.
Vipi, hujai kutamani kufanya hizi project kama DJ? Kwa sababu naamini una wasanii wengi sana wanakucheki, ama underground wakubwa. Wewe ni mtu ambaye una connection. I mean unaweza ukamchukua Darasa, ukamchukua nani, pachika hapo waze tutoe kitu.
By the way, hizo project tayari ninazo kadhaa. Kama mwaka 2010 na ngapi, hii 20 2019 mwanzoni nilikuwa na project kabisa ambayo ilikuwa tayari imeshaiva.
Okay.
Umeona, ila baadaye kulikuwa kuna nani sintofahamu ambazo zikafanya ile project ikawa imepoa, ila bado ipo hata nikiamua sasa hivi. By the way, hiyo project nilifanya na Yogo. Yogo alikuja huku, tulikaa chini, tulikuwa tumesha plan kila kitu, beat ilikuwepo, wasanii tayari walikuwepo, na yeye mwenyewe by the way aliingiza sauti.
Okay.
Umeona eh? Kama hujai msikia Yogo kwenye ngoma yoyote akiingiza sauti kwenye ngoma yangu,
Kwa hiyo hivyo itakuwa mara tunaisikia kwa mara ya kwanza.
aliingiza ya.
Okay.
Hiyo tukawa tumeificha kidogo kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vijakaa sawa. Lakini pia nina project nyingine ambayo Mungu akipenda kabla mwaka hujaisha au hata kabla hata tujafikia miezi ya Christmas inaweza ikawa imeshatoka.
Sawa, kumekuwa kuna haya pia ambayo yanaendelea kwa wasanii kwamba wenyewe ma DJ mnakuwa mna ule upendeleo sana kwenye kugonga ngoma. Let's say wewe upo club, upo kwenye radio, lakini uko selective sana. Yaani kuna baadhi ya watu hamwasupport, kuna baadhi ya watu mnawasupport labda kutokana na majina na nini. Hizi lawama wewe unazichukuliaje kwanza?
Hizo lawama mimi sidhani kama nishakutana nazo sana, kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao na support, yani na support yani pande zote.
Okay.
Umeona eh? Mimi na support, siangalii huyu msanii mkubwa, siangalii huyu msanii mdogo, na support kila nani. Kama Mnaweza mkawa amini, unaweza kuwa na kumbukumbu nzuri. Mimi ni moja kati ya watu ambao walitengeneza mziki wa Baddest 47 kuanzia chini mpaka alipofika kwenye level ambazo watu wakawa wanamjua. Umeona? Na ukiangalia mimi ndo ambaye moja kati ya njia ambazo zilitengenezwa ni mimi ndo nilitengeneza Baddest akasogea town. Umeona? Kwa hiyo leo hii yule Baddest alikuwa yani alikuwa hakuna mtu ambaye anamjua, labda hivi chini kwa chini huku ndo watu wanajua na nini, lakini mimi nikatumia nguvu yangu bila hata kuna ni bila hata kusema kwamba labda kuna contributions zozote ambazo zilifanyika na nini. Mimi nilisupport kila kitu na kuhakikisha kwamba hii Kimbea Mbeya ile ngoma kila sehemu ina nani, kila sehemu inafika.
Kwenye bajaji, bodaboda, wapi?
Baadaye uzuri ni kwamba akaanza hadi kufanya shows sehemu tofauti tofauti. Huyo ni mimi. So leo hii mimi kwenye hizo lawama sipo. Kwenye lawama za kwamba mimi nachagua au naangalia mziki gani nipige, mziki gani nisipige. Mimi nipo na nini, nipo normal, napiga mziki wote.
Zile picha zako ziko kwenye Insta, hata pia mtazamaji unaweza kaingia Insta, andika DVJ Nick the best, utamwona pale kuna picha zake vile fulani, utaona nywele zake zilikuwa dread zile, yani za kusimama fulani. Sasa hivi tena naona upo kwenye muonekano huo, vipi tena mzee?
Zile tunaita kitimtim zile. Yeah. Kama kuna kitu kimoja nilikigusia hapo kwamba unajua mimi ni icon. So when it comes kwenye kuonekana, usiangalie tu muonekano wa mavazi, usiangalie tu muonekano kwamba labda ni msafi na nini, lakini pia kuna kitu kingine ambacho lazima ukiwekee kwenye mkakati. Hii kichwa kuna kipindi nilikuwa na, I mean, nilikuwa na kitimtimu hivi kawaida, yani zile dread ambazo zimemwagika. Tukawa tu, yani unajua kuna ile kukaa na nini, unaona kwamba
Kaona kama kila mtu hivyo hivyo nini yani?
yeah, yani unaona kwamba okay, kuna kitu natakiwa nikifanye bana. Yani hizi zimeshakaa muda mrefu, na moja kati ya vitu vimenisumbua sana hizi zile nani dread mpaka kuzifikisha zikawa kubwa na nini, yani zimenisumbua sana. By the way, hii style ambayo nimeweka sasa hivi, kuna kipindi nilikuwa natamani kuiweka, ni muda mrefu kidogo, wakati na Real anaweka sana ile style ya kunani ya kupiga.
Kipindi kile.
Sasa kitu ambacho kilinifanya nishindwe kufanya kwa kipindi kile, kwa sababu kipindi kile mauzi yale ndo alikuwa ametrend, yani zile dread za kupandikizia na mauzi na nini ndo zilikuwa zimetrend. Sasa mimi nilikuwa sijataka vile, mimi nilikuwa nataka niwe na dread zangu OG. Nikaanza kupambana kuzikuza. Nikazikuza na zisingekuwa hivi, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa na kazi kazi kidogo na serikali na maofisi nani maofisi ya watu na nini. Nikaona kama hizi zimekuwa na zimezidi sana, hem ngoja nizipunguze.
Kama uhuni sana yani.
Nikazipunguza. Kwa hiyo yani sasa hivi zingekuwa zimeshuka sana. Umeona? Kwa hiyo nikaona kuna haja ya kufanya kitu.
Kwa hiyo hii kwanza ni nywele yako kabisa yani, haujaongeza chochote wala nini?
Yeah, hii sijafanya chochote mzee, hii ni ya kwangu kabisa hii. Umeona? Zilivyokuwa hivi karibuni sasa, wakati nimezitoa zilivyoongezeka sasa, nikasema okay, sasa hivi sina haja ya kunyoa, sasa hivi natakiwa nifanye kitu kingine. Na ilikuwa nifanye kwenye siku yangu ya birthday ambayo nilifanya tarehe 31, lakini kutokana na ubizi wa mambo ya hapa na pale na nini nikashindwa. Nimekaa nikakaa chini na timu yangu. Unajua mimi ninapofanya vitu lazima nikae na watu ambao wanafanya nao kazi, lazima bana, okay bana, sasa hivi nataka kuweka muonekano huu, mnaonaje?
Kuna watu.
Tukakaa, wengine tukabishana, wengine tukashauriana kwamba bana fresh, kwa sababu hujawahi kuweka mtindo wa hivi, hem jaribu tuone, ikishindikana, kwa sababu kabla hujapeleka hujapost ama hujafanya nini, sisi tunaona kwamba hapa mzee umetoa boko.
Yeah.
So nikakaa nikaingia zangu saruni, tukatengeneza mzigo, ndo kama hivi. Umeona?
Watu wanaokuzunguka labda hata familia waone kama jamaa, kwa sababu nikimwangalia Dhifa hana miondoko Dhifa kuchomekea, yani always yeye ni kisomisomi sana yani.
Ana ile mambo ya. Si DJ Msomi yule. Bana, unajua amini kazi zetu hizi zinahitaji vitu vingi sana. Umeona, ndio maana kuna watu wengine unakuta hadi wanachanganyikiwa, ila ili mradi tu move ili kazi iende.
Afanye kazi.
So mimi hiki naamini ni moja kati ya entertainment kwenye nani, kwenye kazi yangu. Umeona, na nilivyoambia kwamba mimi ni icon, so ninavyomfanya mtu aniangalie, Basi aniangalie kwa vingi, asiangalie hivi. Na by the way, nachoshukuru ni kwamba hii mimi simpotoshi mtu. Hii sio style ya kupotosha. Umeona? Kwa mtu mwingine naye pia, kwa sababu hii ni moja kati ya mtindo tu ambao unataka kichwa chako kikaaje na nini. Na nachoshukuru ni kwamba tangu nimeweka hii style, yani haijawa na comment mbaya. Hata ndugu zangu, hata kwa followers wangu na nini, amini fans, kila mtu ana appreciate na nini kwamba bana style nzuri na muonekano uko poa.
Muonekano uko fresh.
So hicho ndo cha msingi. Ila ningekuwa nimeboa nadhani nisingezidi hata siku 3.